Kututia moyo asubuhi ya leo, anataka kukutia moyo wewe na mimi, tusichoke. Yeye anafanya kazi na sisi, lakini ukijiona unafanya wewe, utajisikia kuchoka, na ile hali ya kukata tamaa itajitokeza, na ile hali ya kuvunjika moyo itajitokeza, na ile hali ya kujiona namna gani itajitokeza. Lakini Mungu anataka afanye kazi na wewe. Kwa hiyo ukishika kushoto, yeye anashika kulia. Amen. Wewe ukishika hapa, yeye anashika pale, kwa sababu unafanya kazi na yeye. Haleluya. Jambo la tatu, kwa nini hali ya kuchoka rohoni inasumbua watu? Jambo la tatu, jambo la tatu, kwa nini hali ya kuchoka inajitokeza ndani? Hali ya kuchoka, hali ya uchovu, unajisikia kuchoka rohoni, unajisikia kuchoka kwenye kutumika, unajisikia kuchoka kwenye mambo haya ya kiroho, unajisikia. Jambo la tatu, kwa nini? Jambo la tatu ni kwamba unatumika huku ukijilinganisha na wengine au kujilaumu zaidi. Sawa? Yaani unatumika huku ukijilinganisha na wengine au unajikuta una hali ya kujilaumu sana, yaani unajinung'unikia, unajilaumu, unajiona mimi no, niona hapa mimi nimepotea hesabu, nami kama nimebugi hesabu, na kama mimi kuna kitu nimekosea. Sawa. Sasa Mungu ananiambia mimi na wewe asubuhi ya leo kwamba tunapofanya utumishi wetu tusijilinganishe na wengine. Hatari ya kujilinganisha ni hii. Unaweza, kwa mfano, moja ya huduma ambayo Mungu alinipa wana wa Mungu ni hii, ni kuhakikisha watu wale tulio pamoja wote tunatumika. Sawa? Wote. Sasa utumishi sio tu kuhubiri hapa madhabahuni. Utumishi ni pamoja na maisha, ni sehemu kubwa sana, ni maisha yetu kwa ujumla, hasa kule tunakoshinda, tunakoishi. Amen. Hasa kule ndiko utumishi wetu uliko. Sasa tunapowekana hapa, amen, maana tunatengenezeana confidence. Niko sawa? Kuna walimu hapo washa kanichapa fimbo. Tunatengenezeana ujasiri, tunatengenezeana hali ya kuthamini kipawa kilicho ndani yako. Kwa hiyo ninapokuita uje hapa, ni Mungu anataka kipawa hicho uje utuambukize. Mungu anataka hicho kipawa kije hapa uje utuambukize. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Nakimbizana na dakika zangu, itoshe tu kusema kwamba najua unanielewa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kwamba anataka uje utuambukize, sababu ndani yako kuna neema. Mimi naamini, sababu huduma inaitwa Rehoboth. Rehoboth maana yake ni kuchimbua kisima. Isaka alivichimbua visima vya baba yake ambavyo Wafilisti walivifukia kwa makusudi. Kuna watu hapa wana vibali, wana neema, wana heshima, wana thamani, wana uwezo, wana nguvu, lakini kuna mtu kila ukikutana naye yeye anakutamkia neno baya tu, mpaka unaanza kujivaa. Ukikutana naye, huyu lazima tu ataniambia neno baya, lazima tu atanitamkia neno baya. Hivyo ni vifusi anaweka kwako. Isaka alichofanya, alichimbua vile visima walivyofukia, na alipofukua vile visima maji yalitoka. Kwa hiyo kumbe adui anachofanya, anafukia vibali vya watu, anafukia vipawa vya watu, anafukia neema za watu, anafukia karama za watu. Kwa hiyo kazi ya kiroho ni kufukua vile vipawa.
Amen.
Mahali wanasema hapa mambo mema hayatokeaji, Mungu anasema kwenye hili anga kitatokea kitu kizuri. Sasa hali hii huwa inazalisha hali ya watu kuchoka wasipopata mtu sahihi wa kuwasaidia. Hali hii.
Wafanya watu wajisikie hali ya kufadhaika wanapojikuta wamekosa watu wazuri katika kuwasaidia kuwaleta kwenye utambuzi wa kujitambua. Sikia, wewe ndani yako kuna ubora.
Amen.
Ndani yako wewe kuna ubora.
Amen.
Ni wangapi walisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 31? Mungu alimwambiaje Musa wakati anajenga hema? Alimwambia amempa nani? Ui. Bwana nisaidie. Alisema hivi kwenye ule ujenzi, nimekupa kina Oholiabu, sawa? Nimekupa kina hao, na ndani yao nimeweka roho fulani, roho ya mambo ya ujuzi. Kwa hiyo wewe ndani yako Mungu hakukuleta tu hapa, alikuleta, anajua ndani mwako kuna ujuzi wa kipekee, kuna ufundi wa kipekee. Nikwambie Shangwe, wewe ni wewe, hayuko Shangwe mwingine dunia yote, hayupo. Hata kama tutafuta dunia ni wawili wawili wawili, lakini aliye mmoja, wewe unabaki wewe. Kwa hiyo kama ni wewe, maanake kuna upekee, kuna ubora, kuna thamani, kuna heshima, kuna kibali, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna mamlaka. Kwa lazima tujifunze kujikubali, tujifunze kujipokea wenyewe. Amen. Sasa kwa nini tunachoka? Na angalia hicho kipengele kinasema kwamba ni kwa sababu tunatumika huku tukijilinganisha na wengine. Sasa naona mimi na mimi nitaongea nini na mimi nitafanya nini? No, hata ni neno hilo hilo moja. Amen. Hata hilo lilo neno moja lina ubora sana na lina upekee sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hali hii ya kutumika huku ukijilinganisha na wengine au kujilaumu huwa inasababisha mtu awe na hali hii ndani, anaumia kimya kimya, yaani anaumia kimya kimya. Unaona maumivu ya ndani kwa ndani, na huku anajiuliza, mbona wengine wana furaha na mimi sina furaha? Mbona wengine wana amani, mimi sina amani? Mbona wengine wana enjoy, mimi najiona kama niko kwenye mazingira mabaya? Mbona wengine wanatabasamu la kutosha, lakini mimi niko kwenye hali ya kuchoka? Naam, asikie na fahamu, Bwana anasema na mimi na wewe asubuhi ya leo kwamba ndani yangu, ndani yako amekusuka kipekee. Amina. Haya, sasa ninapoenda kumalizia ili nipishe mambo mengine. Sasa mchungaji, nimeelewa, ninatoa kuliko ninachopokea, nimeelewa ninatumika kama mzigo, nimeelewa ninatumika huku nikijilinganisha, nimeelewa. Sasa nifanyeje? Amen.